Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku njema tena ambaye Bwana ametupa, Jumatatu inayopendeza machoni petu na machoni pake. Ametukirimia neema ya pekee na ajabu, akatupa kuiona, nasi tukamshukuru asubuhi ya leo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi na kudumu milele, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa Bwana uweza wako na mamlaka yako yanatendeka katika maisha yetu, Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umetupa kuiona siku ya leo. Nasi twajiweka wakfu tukijitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Roho Mtakatifu ukatutafakarisha siku ya leo yale ambayo tutakaoshinda nayo na kuishi nayo, tutakayoyatafakari na hata yakafanye kitu katika maisha yetu na badiliko likapate kuonekana ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi tafakari yetu ya leo inatoka katika Mathayo sura ya 15 ambaye tutasoma kuanzia mstari wa 19, tutaanza 18 mpaka 20. Nasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Tafakari yetu ya leo inataka kutufundisha kuhusiana na namna gani ambavyo tunavyoweza kuulinda moyo wetu. Kwa hiyo tunakwenda kumsikia Roho wa Mungu akisema nasi kuhusu mioyo yetu. Mioyoni mwetu ndio mahali ambapo kunahifadhiwa, yani ni hifadhi ya kila kitu kinachonihusu mimi. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba moyo ndiyo hifadhi ya kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo moyo wako wapashwa kulindwa, kama inavyosema katika Zaburi 118 mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo tunaona moyo ni mahali ambapo panahifadhiwa vitu, na moyo ni mahali ambapo neno la Mungu linahifadhiwa. Ni hifadhi ambayo inamhifadhi Mungu kupitia neno lake ndani. Yesu aliposema katika Yohana sura ile ya 14 akasema, kiitii amri yangu, 14 mstari wa 23, aliposema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Anavyosema kwamba kwenye hiyo Zaburi 118 ambayo tumesoma mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Na hapa anasema ukilishika neno langu Basi Baba yangu atakupenda na nasi sasa. Akisema nasi na maana utatu, tutakuja ndani yako, tutakaa. Sasa moyo kama hifadhi ni mahali ambapo inategemea maamuzi yako wewe mwanadamu, kwamba umefanya maamuzi kuhifadhi nini katika moyo wako. Kile utakachohifadhi ndicho kitakachomwalika mwenye hiyo mali uliyohifadhi. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba Ibilisi ni baba wa uovu, kwa maana ni baba wa uongo. Yesu alipokuwa anazungumza na Wayahudi akawaambia, nyinyi ni wa baba yenu, mstari wa 44 sura ya 8 Yohana, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Naona. Kwa hapa tunamuona Shetani, yeye ndio baba wa uongo, uuaji, wizi na kadhalika, kwa maana ni baba wa uovu. Na hapa tunaona yuko mstari sura ya 14 mstari wa 23, Yesu anazungumza habari ya mtu akilishika neno lake. Nawezaje kulishika neno la Mungu? Nalishika neno la Mungu kwa kuwa rafiki ya neno. Na kuwaje rafiki wa neno? Kwa sababu mtu asipokuwa rafiki yako hamwezi kushikana mkono. Kwa hiyo unalishika lile neno na neno linakushika, mnakuwa rafiki. Na mkisha kuwa rafiki, mnaanza kutembea pamoja. Mkianza kutembea pamoja, tunafahamu kwamba neno ndiyo Kristo Yesu. Neno ndiyo Mungu mwenyewe. Kwamba kama neno ndiyo Mungu mwenyewe na wewe umelishika naye amekushika, ina maana kwamba ni Mungu umeshikana naye. Umemshika Mungu. Na kama umemshika Mungu, ina maana umemsogeza karibu yako, atakaa ndani yako, atafanya makao ndani yako kupitia lile neno. Kwa sababu lile neno ndio litakaa ndani yako. Lile neno kukaa ndani yako ni Mungu amekaa ndani yako. Mungu akikaa ndani yako hautaliharibu hekalu lake, hautauchafua moyo. Na ndio maana anasema hivi, nyinyi hamjui kama nyinyi ni hekalu takatifu? Hamjui kama nyinyi ni hekalu la Mungu? Basi mtu atakayeliharibu hekalu langu, na mimi nitamharibu. Kwa hiyo hii ni dhahiri ya kwamba sisi tunambeba Mungu kupitia neno lake. Neno lake linapokaa ndani yetu, ni Mungu amekaa ndani yetu. Kwa hiyo anaposema neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu ili nisikutende dhambi, Mungu akikaa ndani yako dhambi itatoka wapi? Kwa sababu aliye ndani yako ni mtakatifu. Kwa hiyo automatically ndani yako kutaumbika unyenyekevu na matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana, maana mwenye matunda yumo humo ndani. Kwa hiyo ataachilia matunda yake yakiliwa na watu kupitia wewe. Lakini unakuwa na maswali kuuliza, mbona huyo anasema amempokea Yesu, ameokoka, alafu maisha yake yako hivi? Pata jibu leo ya kwamba kile alichokiweka ndani yake ndio kimemwalika mwenye nacho. Umemuhifadhi nani ndani? Unapolihifadhi neno, umelishika neno la Mungu, mwenye neno atakuja ndani, ambaye Biblia inatuambia kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa kama neno alikuwa ni Mungu, ina maana kwamba ndiyo Mungu sasa. Na kama ni Mungu, neno lake linapokaa ndani yangu, ni Mungu amekaa ndani yangu. Sasa mimi usije ukaanza kusema unaenda kumtafuta Mungu, unaenda kumtafuta wapi? Unapokuja hekaluni kuja kuabudu, hauji hekaluni kumtafuta Mungu. Yeye anatakiwa akae ndani yako kupitia neno lake. Kwa hiyo mnapokuja, mnakuja kushirikiana pamoja kama ndugu kwa ajili ya kumtukuza yeye ambaye muliye naye.
Na ndio maana tunapokuwa kwenye ibada, ibada inayotakiwa ifanyike iwe ni ya roho, sawasawa na Yohana sura ile ya 4, ibada katika roho na kweli. Sasa ili uweze kuthibitisha ili ninalosema, angalia ibada zetu leo. Ibada zetu zimejaa taratibu za kibinadamu. Ibada zetu zimejaa mashutumu, masengenyo na mambo mengineo mengi. Sasa hii ni dalili gani kwamba wale watu ambaye tuko nao hapo, kuanzia mimi ambaye ni kiongozi ninayeongoza, ni mchungaji, sijui naongoza sifa, sijui naongoza nani, kama neno la Mungu halijakaa ndani yangu, Mungu hajakaa ndani yangu. Na kama Mungu hajakaa ndani yangu, wale nao waongoza na wapeleka wapi? Hilo ndio swali natakiwa kujiuliza. Na hilo ndio swali ambalo wewe mchungaji ambaye umefuga kundi unapaswa ujiulize. Neno la Mungu, umefanya urafiki gani na neno la Mungu na limekaa ndani yako? So kama hujafanya urafiki na neno la Mungu, ukalishika neno la Mungu, ina maana kwamba hao watu unawapeleka bondeni, na kama unawapeleka bondeni unawajibika kwa ajili yao. Na wewe uliyekuja kanisani kwamba wewe ndio muumini, wewe ndio mwana wa Mungu uliyeokoka, mtafute Mungu aliyekaa ndani yako kama ni Mungu wa kweli ama ni Mungu wa dunia hii. Ndio maana watu tunajaa udunia. Mnakuja kanisani mkiwa mmejaa udunia. Kujaa udunia inaonyesha nani amekaa humo ndani. Hatuji kanisani kwa ajili ya kuja kuonyesha kwamba tumekuja kanisani. Hatupigwi stampu na Roho Mtakatifu kwa sababu tumefika kanisani. Tunagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Na kama wewe utatoka nyumbani kwako na Mungu amekaa ndani yako, na wewe umetoka nyumbani kwako Mungu amekaa ndani yako, na wewe umetoka nyumbani kwako Mungu amekaa ndani yako, na wewe na wewe na wewe, na mkaja kanisani nyote na wote mna Mungu ndani yenu, ibada hiyo haitakuwa kama ile ambavyo inavyozoeleka kuwa. Hamtatoka ndani ya ibada na kuanza kusengenyana hapo hapo. Hamtashutumiana mkiwa ndani ya ibada. Hamtatukanana, hamtapigana, hamtaombeana maombi mabaya. Hamtachafuana kwa njia ya maombi, hamtachafuana majina kwa masingizio. Hamtakuwa na kiburi ndani ya nyumba ya Mungu. Hamtakuwa wavivu, walegevu kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu Mungu aliye ndani yako sio mvivu. Mungu aliye ndani yako sio msengenyaji. Mungu aliye ndani, yule aliye ndani yako ndio matunda yake utayaonesha. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 23 kwamba mtu akinipenda atazishika amri zangu. Unazishikaje amri za Mungu kama Mungu hayuko ndani yako? So yeye aliye ndani yako ndio anaweka amri zako ndani yako. Na ndio maana inakuwa ngumu sana leo hii watu kukaa ndani ya Kristo. Ngumu sana watu kumpokea, wamempokea ndio, lakini kuishi naye ni ngumu. Kwa sababu unamkiri kwa kinywa, lakini moyoni mwako nani amekaa? Nani amekaa? Nani amekaa? Yesu alithibitisha hilo kwa wale Wayahudi waliokuwa wanamchallenge, wanashindana naye. Akawaambia, Bwana, hata kama mnasema nyinyi ni watoto wa Ibrahimu, aha, mbona mwatafuta kuniua? Nyinyi ni wana wa Ibilisi. Akawapa qualities zao. Ibilisi ni muuaji, ndio maana nyinyi mwataka kuniua. Roho ya kuua mlitoa wapi? Roho ya mauaji mlitoa wapi kama sio kwa baba yenu? Aya, nyinyi mnakaa kanisani mnasengenyana. Roho ya usengenyani mlitoa wapi kama sio kwa baba yenu? Roho ya unafiki mliitoa wapi kama sio kwa baba yenu? Roho ya uzinzi mliitoa wapi kama sio kwa baba yenu? Mnanyang'anyana waume ndani ya kanisa, mnanyang'anyana wake ndani ya kanisa, mnanyang'anyana wachumba ndani ya kanisa. Matatizo gani haya? Yesu anasema kimtokacho mtu, kwa maana kilichoko ndani ya moyo wa mtu ndio najisi. Sasa chunguza moyo wako, nini kilichoko ndani ya moyo wako? Usipige kelele ukabwaka tu na kusema kwamba kwa nini ameniambia mimi sijaokoka, mimi nimeokoka. Kilichoko ndani yako ndio kinadhihirisha kwamba wewe kweli umekaa ndani ya Kristo ama wewe umekaa nani amekaa ndani. Na kilichoko ndani yako ndio kinadhihirisha matendo yako ya nje, ndio kinadhihirisha maneno ya kinywa chako, ndio kinadhihirisha muonekano wako, ndio kinadhihirisha mwenendo wako. Mwenendo wako unasema nini juu yako? Mwenendo wako unamtangaza nani aliye ndani yako? Muonekano wako unamtangaza nani aliye ndani yako? Leo ukiambiwa usivae suruali unapiga kelele, nani aliyoko ndani yako? Ukiambiwa njoo kanisani na mavazi yaliyostiri maungo yako unapiga kelele, nani aliyekaa ndani yako?
Neno la Mungu lina kazi la kutuadabisha. Wewe umekataa usiadabishwe. Neno gani liko ndani yako? Na Zaburi anasema 118 mstari wa 11 kwamba neno lako nimeliweka ndani yangu ili nisikutende dhambi. Neno gani umeliweka ndani ya moyo wako? Hata unabishana na Roho Mtakatifu. Neno gani? Yesu alisema na wale Wayahudi akawadhihirishia waziwazi kutokana na yale ambayo alijionyesha nje kwamba haya yaliyoko tunaotaka kufanya ndio yanadhihirisha nani yuko ndani yetu. Lakini kwa kinywa chao walikuwa wanasema baba yao ni Ibrahim. Naye kwani hajasema katika Mathayo hiyo sura 15 kwamba nyinyi mwasema kwamba midomo yenu ndio mwapiga kelele nayo mkisema kwamba mimi ni mnanipenda, mnaniheshimu. Sikiliza hii katika Mathayo hiyo hiyo 15 mstari wa 8 anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nani amekaa ndani yako? Kama neno la Mungu limekaa ndani yako, utafundisha mafundisho yaliyo agizo la Mungu. We mtumishi wa Mungu unayehalalisha dhambi ndani ya kanisa kwa kuogopa watu, mafundisho unayoyafundisha ambayo yanalegeza masharti ya watu kuruhusu watu waishi kwenye dhambi kidiplomasia, unatumia maneno ambayo yamekaa kidiplomatic, kwamba unawafanya watu wasione kwamba umewaambia tendeni dhambi, lakini unatengeneza mazingira ya kwamba waone kwamba wako sawa katika hali walionayo. Hukumu ya Mungu inakungoja. Umeyatoa wapi haya? Ina maana wewe unamheshimu Mungu kwa midomo yako, lakini moyo uko mbali. Na kwa sababu moyo uko mbali, ndio maana unafundisha mafundisho ya wanadamu, hayatokani na Mungu, yanatokana na yale yaliyojiandika katika kibao cha moyo wako. Lakini leo, hebu katika tafakari hii na tupokee ufahamu kutoka kwa Mungu unaotupa sisi kujua ya kwamba kile kilichoko ndani yangu ndicho kinachonipa mimi unajisi, kwa sababu kile kimehifadhiwa ndani, na kwa sababu kimehifadhiwa ndani, kimebeba uhai, ni roho kamili. Na sasa kama Yohana amesema kwamba mkishika amri zake Baba atawapenda na atafanya makao ndani yenu, watakuja wafanye makao ndani yenu. Neno litakapokuwa limekaa ndani yako, ni Mungu amekaa ndani yako. Tafakari yetu ya leo inatupa kutambua ya kwamba Mungu ndiyo neno na neno ndiyo Mungu, na hakuna kitu kitafanyika ndani yako. Hebu tusome hapo uweze kuangalia kinachosema. Hakuna kitu alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kile kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ule ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Neno ambalo ndiyo Mungu ambaye anapokaa ndani yako vitafanyika vitu ambavyo havikuwa vinawezekana kufanyika, kwa sababu katika yeye ndio vyote vinafanyika. Bila yeye hakuna kinachoweza kufanyika ndani yako. Sasa bila wewe kuliweka neno la Mungu ndani yako, bila wewe kuruhusu neno hilo likae ndani yako, kwa maana Mungu ahamie sasa akae ndani yako, yale mategemeo ambayo ulio nayo kwamba Mungu atafanya hayawezi kufanyika kwako. Badiliko la maisha yako, badiliko la wokovu ambalo unategemea kwamba lionekane ndani yako, alionekane. Ndio maana unafunga siku 40 na ukitoka ni wewe ni yule yule, haubadiliki. Ndio maana unafunga siku 70 ukitoka ni yule yule. Utatoka umepata nguvu ya Mungu ya kufanya hiki na kile, lakini nguvu hiyo haina uwezo wa kukufanyia wewe, kwa sababu ndani yako kumekaa nini?
Ili ile nguvu ya Mungu iweze kutenda kazi ndani yako, lazima Mungu akae ndani yako. Ndio maana anasema vyote vilifanyika, mstari wa 3, kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sasa kama wewe hayupo ndani yako, unategemea patafanyika nini cha kwake? Hamna. Hamna. Anasema mstari wa 4, maana ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ya Kristo Yesu haiwezi kuangaza ndani ya mioyo yetu, kwa sababu kama yeye hajakaa ndani yetu, maana yeye ndio uzima, ile nuru haiwezi kuonekana. Ndio maana leo tuna sura za kijambazi, tuna sura ambazo hazifananii wana wa Mungu, lakini kwa kinywa twakiri kwamba tumeokoka. Ndio maana akasema midomoni mwao wananiheshimu, lakini mioyo yao iko mbali. Hebu tafakari yetu ya leo na ikatuweke katika kuchunguza. Mimi niliye mtumishi wa Mungu na nikajichunguze. Je, neno limekaa ndani yangu? Neno likiwa ndani yangu ni Mungu amekaa ndani yangu. Na kama Mungu amekaa ndani yangu, ataachilia kutoka chemchemi yake ya ndani itoke kile ambacho kinatoka kwake. Na kama Mungu amekaa ndani yangu mimi, nitamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tabia mbaya hazitaonekana ndani yangu, maana hakuna chemchemu mbaya chafu ya uovu ndani yangu. Kwa hiyo wacha tafakari ya leo ikatuingize katika kujikagua. Lakini katika yote nitaomba na wewe ili kuruhusu kama kuna kitu kimekaa ndani yako ambacho hakitokani na Mungu, kwa maana uovu, kwa sababu baba wa uovu ndo amekaa mle ndani, basi Biblia inatupa mamlaka ya kumfukuza. Nami nitaomba na wewe ili moyo wako uweze kuwa empty na kumruhusu Bwana aingie ndani yako, afanye makao ndani yako kupitia neno lake. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu mwenye uweza na mamlaka, niko mbele zako. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa utukufu wako Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako la tafakari ambayo umetupa tafakari asubuhi ya leo. Lakini katika kututafakarisha Baba, mioyo yetu imechunguzwa kupitia neno lako ulilolileta, na tukapimwa katika kipimo chako tukakutwa tumepungua. Kwa sababu kama wewe ndio neno na ndio natakiwa likae ndani yangu, maana ndio neno ambalo ndio amri na sheria na hukumu, ambapo wewe Bwana ndio unayekuwa umeweka makao na kukaa ndani yangu kupitia neno lako. Na tabia zangu zimeonekana ni mbaya, ni chafu. Huu ni udhihirisho halisi kwamba neno lako haliko ndani yangu. Huu ni udhihirisho halisi kwamba Bwana hujafanya makao ndani yangu. Wacha siku hii ya leo Bwana mimi niungame mbele zako, niombe neema yako iwe pamoja nasi. Ukatusamee Bwana Yesu, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ukaturejeshe tena panapo nafasi yetu, ukatusimamishe tena Bwana. Mkono wako ulio hodari Bwana ukapate kututendea, na kwa utukufu wako Baba ukatupe neema ya kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante mfalme wa amani, sante Mungu mwenye uweza. Neno lako wacha likakae na kujaa kwa wingi ndani yangu, ili Bwana ukapate makao ya kuweza kunistiri ukiwa ndani yangu. Neema yako ikatoshe kwa ajili yangu. Nami nasimama kinyume na kila mamlaka ya adui sahi. Napinga kila ila zake ambazo zimekuwa zikijifunua na kujidhihirisha kwangu. Kila mamlaka ya adui iliyotenda kazi ndani yangu ninaiponda ponda na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndani ya moyo wangu ni makao ya Mungu. Mimi ni hekalu la Mungu. Nimembeba Mungu ndani yangu. Na wewe shetani umedivert, ukaja ukaingiza uovu wako, kwa sababu ulinishawishi nikafanya uovu na Mungu akaondoka. Leo hii ninakabidhi mama huyu, baba huyu, kijana huyu mikononi mwako Bwana. Nami nasimama kinyume na kila mamlaka ya mwovu adui shetani anayotenda kazi ndani ya mioyo yetu sote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajitisha chini ya mkono wako Bwana, tukifukuza kila mamlaka ya adui na roho zote za shetani zinazotenda kazi ndani ya watu, zinazojionyesha dhahiri kulingana na matendo ambayo yanaonekana na mienendo na muonekano wetu na maneno ya vinywa vyetu. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunalifukuza giza ndani ya mioyo yetu na kupanda nuru katika mioyo yetu. Kristo Yesu kapate makao ndani yetu. Neno lako likakae kwa wingi ndani yetu, tukalisome neno lako ili likajae kwa wingi, tusikutende dhambi. Sante Mungu wangu na Baba yangu, saa hii na wakati huu Baba, nasafisha mioyo yetu sasa, nikikukaribisha ukapate kupata makao tena. Neno lako likakae na kutisema ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kuamini, amen.
Sante Mtakatifu wa Israeli kwa ajili ya siku ya leo. Nami naiweka siku ya leo mikononi mwako Bwana. Natoa tamko la kuibariki siku ya leo. Siku ya leo ikaonekane ya baraka katika familia zetu, kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu na hata kwa familia yetu ya kiroho, watoto ambao umetupa kukaa pamoja katika hema yako. Wacha siku ya leo ikatamkwe baraka katika siku ya leo, siku ambayo ni ya kuinuliwa kwetu kiroho na kimwili. Kwa utukufu wako Baba, na ibariki siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na ikawe njema kwa watoto wetu, ikawe njema kwa ndugu zetu, ikawe njema kwa familia zetu, ikawe njema kwa waume zetu, ikawe njema kwa wake za waume wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Twaiweka wakfu siku ya leo mikononi mwako, twaifunika kwa damu yako takatifu, na baraka zetu zote ambazo Bwana zimetoka kwako tunazifunika kwa damu yako takatifu, na zikatufikie siku ya leo kama makusudio yako, tukaziishi na kubarikiwa nazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu mwenye mamlaka, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.